Tunda la Roho. Mbona mnaitikia chini sana? Shida nini? Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho. Ni upendo. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazopingana. Na kama hizi ni falme mbili zinazopingana, hakika uko mara hapa ni kwa sababu ya kufanya ile falme ya Mungu wa Israeli iwe na ushindi. Mungu ni roho na shetani ni roho. Na hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho, sio mwilini. Kwa hiyo kila mmoja ondoka mwilini, rejea rohoni. Huko rohoni ndiko utakakokutana na hii vita. Sawa, watu wa Mungu? Huu ni wakati wa neno. Ili neno ni upanga. Na kama ni upanga, ujue kwamba linapingwa. Kwa hiyo ujiandae namna ya kulipokea. Ili neno ni uhai. Neno hili ni uzima. Maanake sasa ndio unapokea uzima wako. Ili neno ni chakula cha uzima. Maanake huyo wa ndani ndiye anatakiwa kulishwa hilo neno kwa sasa. Sawa, watu wa Mungu? Ondoka mwilini, rejea rohoni. Tunahitaji uwe na ushindi. Hatuna dawa nyingine. Dawa uliyoifuata mahala hapa, unayoifuata siku zote ni neno, na ni chakula cha uzima. Kwa naombeni roho zenu hizo kwa huu wakati, ili hizo roho ziweze kulishwa chakula chake, hizo roho ziweze kukombolewa. Na kuomba wekeza rohoni kuanzia sasa, na kuomba. Hatuna dawa nyingine. Hili ni neno lililo hai, na neno lililo hai siku zote ni uzima. Manake uzima wako sasa upo kwenye hili neno, na huu wakati sasa ndio unatengeneza uzima wa kwako halisi. Manake ule uchafu ambao ulikuwemo ndani utaondoka kwa kupitia hili neno. Lakini dawa pekee tulionayo ni neno la Mungu, linaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tukitembea kwenye hili sanduku la agano, hakika Mungu atajifunua, kwa sababu yeye ni roho, yeye ni neno. Mungu anajifunua kwako anapoona hiyo roho inaendana na yeye namna alivyo. Kwa hiyo kama yeye ni pendo, kama yeye ni unyenyekevu, kama yeye ni uvumilivu, kwa huu wakati unapolibeba hili sanduku la agano, unalipa nafasi ndani mwako, anakuwa ni yeye sasa Mungu yule wa Israeli, ambaye yeye alituagiza kwamba anapoona upendo, anapoona unyenyekevu, anapoona uvumilivu, atajifunua.
Maana yake shida, dhiki na matatizo vitakuachilia. Maana yake hata sauti yake utaisikia. Yeye ni neno na sauti yake Mungu ipo kwenye hili neno ambalo ndo huu wakati unatakiwa ulipate. Zingatia sana. Ni vita. Hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Maanake hili neno linapopelekwa linapingwa. Kwa nini linapingwa? Kuna adui. Na huyo adui wa kwetu tunammaliza kwa neno. Kwa yeye ana maarifa. Anapoona neno lililo hai ambalo ni silaha linaenda kummaliza yeye, na yeye anakuwa na kipingamizi katikati yako. Ongeza imani. Ibada tulizo nazo ni za imani. Huyu Kristo yeye ni wa imani. Ukimwamini kwamba yeye ni Masia, kwamba yeye ndo Kristo, kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alikufa pale msalabani, kazikwa, akaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka, alivyofufuka. Ukibeba ile imani kwa sasa, ili neno ukilipokea litakuwa na ushindi ndani mwako. Yeye Kristo si jengo, sawa watu wa Mungu, si dhehebu, si dini, si Pentekoste, ni neno la upendo. Yeye ni unyenyekevu, yeye ni kuvumilia. Tunavumilia mengi na tunahitaji kuvumilia mengi, kwa kuwa chini ya jua tunapita. Ukikosa hii roho ya uvumilivu, hakuna kitu Kristo hutamwona. Maana yeye alivumilia pale msalabani, alitukanwa, walimtemea mate. Je, usilete masiara wewe, mtu mwenye umri wa miaka 33 katundikwa uchi pale, wamama hao, wababa hao, watoto hao, na wanatembea na mate na wanazomea. Alivumilia. Kwa hiyo huo moyo, hiyo roho ndio inayotakiwa ikae ndani mwako kuanzia sasa hata milele, kwa sababu umechagua kilicho chema ambacho ni msaada kwenye maisha yako. Mungu ni pendo. Upendo ni maisha. Ukikosa upendo umekosa maisha. Hilo nisiwafiche. Nitahubiri sana, nitasimama kwenye hii madhabahu siku zote, lazima nitamke upendo, kwa sababu ndo sanduku la nini? La agano. Ndo Mungu tuliyemfuata mahala hapa. Hata ungekuwa tajiri vipi, hata ungekuwa vipi, lakini kama una roho ya upendo ni kazi bure. Naamini mnavumilia kuweko mahala hapa kwa sababu pana hiyo roho. Hiyo roho haijifichi. Ukiipokea hii roho inaleta amani ndani mwako. Ibada zetu zinaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha yetu sisi hakika yawe ya utakatifu. Tukitembea kwenye utakatifu, hakika tutakapomuita Mungu wa Israeli ambaye ndo asili yake. Unajua Mungu wa Israeli asili yake ni utakatifu. Yaani asikudanganye mtu. Mungu si jengo, si dhehebu, si dini, ni roho ya utakatifu. Ni kukaa kwenye utakatifu. Yaani ukiweza kukaa kwenye utakatifu, maana yake Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo akadhihirika, ukampa nafasi kwa njia ya utakatifu, Mungu lazima ajifunue kwako. Tujitahidi sana kubeba ili sanduku la agano. Kristo wa kweli, nguvu yake na ibada zake ziko chini ya Roho Mtakatifu. Muulize jirani yako, mwenzangu ni mtakatifu? Anasemaje mwenzio? Mimi nimeuliza anasemaje? Sasa nikisikia amina amina ndio nini? Sisi sio makasuku watu wa Mungu. Unasikia?
Hizo injili zimetuchelewesha hizo. Amina, kumbe mapanga yako hapa. Muulize jirani yako, je, mwenzangu ni mtakatifu? Anasemaje? Amina staki. Sema amesema mimi mtakatifu, ili ajihukumu yeye ndani mwake. Utakiri kwa kinywa chako. Tuache hizi injili. Amina hakuna. Muulize tena jirani yako, je, wewe mwenzangu ni mtakatifu? Anasemaje? Muulize jirani yako, je, mwenzangu una upendo? Anasemaje mwenzio? Anasema anao nini? Anao upendo. Kwa hiyo Mungu yule wa Israeli yupo katikati yetu, na kama yupo katikati yetu kuna fursa. Hakika malango yatakuwa wazi, ufahamu wako utaachiwa. Bila ufahamu utaona ni madudu tu. Hatuna maisha mengine zaidi ya kushughulikia neno. Ujumbe wa leo tuandike. Wageni mmekuja na Biblia. Mwanangu, mbona hiyo mikono iko mfukoni? Mbona raha sana hivi? Kweli utatoka kweli kwa njia hiyo? Eti hapana, tusifichane. Nasikia. Hadi leo una Biblia? Iko wapi? Ye mama ana. Mtumishi, mnashare Biblia leo hii kweli?
Hapana, hatuna shida ya Biblia sasa, ninayo ile kubwa ile.
Mnashare Biblia mtumishi?
Ninayo.
Mtumishi, mnashare Biblia?
Tuna share.
Kwa nini?
Sijanunua,
Kanunue. Ndio maisha yako hayo. Ndio maisha yako. Mimi sema mbona nakuwa mkali sana ni kwenye neno. Hatuna dawa nyingine. Hata ungeuziwa maji na mafuta, kama huna neno unajidanganya. Ndio maana hayo maji na mafuta yanaweza katoka kuzimu. Sisemi vifaa vya kiroho havifai, aina. Vinatoka madhabahu gani? Tunaelewa siku hizi ni kamtindo watu. Neno hawalitaki, ila wanakusanyika mara kisa tu wapewe maji, wapewe mafuta, wanakusanyika we. Neno kwanza. Neno kwanza. Tukitaka zaidi si miujiza. Leo utapona hapo, utalindwa na nini? Eti, na nini utalindwa? Lazima ulindwe na neno. Ndio Mungu mwenyewe, ndio malaika wenyewe. Ujumbe wa leo, siri ya Bwana. Siri ya Bwana. Andika siri ya Bwana. Tunataka tujue siri ya Bwana. Huyu Bwana wetu huyu tunayemhangaikia, tujue siri yake ikoje. Siri ya Bwana. Kwa nini kila ukimtafuta umpati? Kuna siri. Kafichwa wapi huyu? Kuna siri gani? Mpaka yeye anaitwa ni muumba mbingu na nchi na vitu vyote. Kuna siri gani ndani yake? Unajua tulio wengi tunamlilia sana Mungu lakini hatumjui. Na siri yake hatuijui. Ndio maana hatumuoni. Wengi tunamchukia sana shetani, lakini shetani hatumjui. Vumi anacheka. Vumi mwanangu, namjua shetani. Watu hawamjui shetani. Hawamjui. Lazima umjue. Na lazima ujue siri zake. Utakuwa mshindi. Siri ya Bwana.
Mwambie jirani yako, siri ya Bwana. Sema tena. Sijasikia. Lazima tujue siri ya Bwana. Kuna nini? Ana siri gani? Naweza kama umejenga tu madhabahu ya Mungu wa Israeli na umeaga kwenye miungu, kwenye mizimu, lakini siri ya kule ulikoenda uijui. Kijua siri yake ni rahisi sana kumuita, wala hutahangaika. Hutahangaika. Tunahangaika ni kwa sababu hatuijui siri yake, maana yeye anatujua vyema. Na kesho yetu anaijua. Lakini adui mkubwa wa huyu Bwana ambaye anataka kututolea siri leo ni mila na desturi. Mwambie jirani yako, adui wa kwanza wa Yesu Kristo ni mila na desturi. Rudia tena. Mila na desturi ndizo zilizotufanya tuwepo mara hapa tusijue siri ya Bwana. Ukiachana na mila na desturi utajua siri ya Bwana. Muulize jirani yako, je, umebeba vinyago? Anasemaje jirani yako? Hajabeba. Mbona ana maoto sasa? Kuna vinyago viko kichwani. Kuna vinyago naviona kwenye kitovu chako. Kuna kinyago mtumishi. Umebeba kinyago. Kipo kwenye kitovu. Siri ya Bwana. Warumi 8 mstari wa 28. Tunataka tujue siri ya kwanza ya Bwana. Tunaposema siri, kwamba tukishajua hili neno anakuwa ni yeye, na tukishatembea kwenye misingi ya hili neno anakuwa ni yeye ametukaribia, na anakuwa ni yeye tuko naye ndani mwetu. Lazima siri zake tutazijua. Siri ya Bwana. Warumi 8 mstari wa 28. Ehe.
Tasoma.
Amina.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Haleluya. Haleluya. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hiyo ni siri ya Bwana. Siri mojawapo iliyojificha ya huyu Mungu wa Israeli ni kumpenda yeye, ni kukaa na roho ya upendo. Ni siri. Unaweza ukamwita mtu njoo nikupe siri. Ukitaka yule mtu akupe kitu fulani, kanyenyekee, kajifanye mjinga. Yaani ukitaka kumweza Semng'ongo, wewe mwambie tutaa. Yaani yule Semng'ongo unataka kumweza wewe hadi jino la huku lionekane, wewe msifie tu. Siri ya Semng'ongo, ili Semng'ongo atoe kila kitu ndani mwake akupe wewe, msifie. Sisemi ndio maisha yako,
Amina.
mimi nafundisha.
Amina.
Kama Semng'ongo ambaye ni mwanadamu ana siri ya maisha yake, ya roho yake, ya utoaji, kwa nini Mungu ana kitu ambacho kitamfanya yeye tukimsifu ili aweze kutoa vile vilivyojificha kwake?
Kwa ufupi, ili Mungu jino lake lionekane, ili atoe vilivyojificha, onyesha upendo. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Tunaposema siri ya Bwana, maana yake huyu Bwana hatujamjua, ndio maana hatupokei, ndio maana hatumuoni, ni kwa sababu kuna siri imejificha, hatujampata ipasavyo. Siri mojawapo, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Siku zote wanawaambia Mungu hafanyi kazi na majambazi, hafanyi kazi na wajanja wajanja, anafanya kazi na wale walioamua. Kuna watu ukiwaona wanasema wana upendo, lakini kumbe hawana nini? Upendo. Ndio maana watu wanasema wana upendo, wameokoka, wanasema wana Mungu, lakini hakuna matokeo ya nani? Ya Mungu. Ni kwamba siri ya Bwana bado haijakaa ipasavyo mioyoni mwao. Siri ya Bwana ni kubeba roho ya upendo. Watu wa Mungu, tukitembea kwenye msingi wa kumpenda Mungu, Mungu lazima ajifunue kwetu. Mnasikia? Nawaomba, inaonekana ni neno dogo, lakini ndio siri yenyewe. Mimi nakutolea siri. Mimi ni kuhani, amenituma nikwambie, ili umuone Mungu akikuchekea, ili umuone Mungu akitekeleza maombi yako, tembea kwenye roho ya upendo. Ndio maana amesema ana sanduku la agano. Unajua maombi tulionayo tuliokoka, kwa sababu hatuna siri ya Mungu, tuna maombi ya kujisumbua sana, mikesha, mifungo fungo. Hii tunapewa hii mifungo ni kwa sababu kuna siri hatuijui, hatuijui. Ndio maana mtu anaweza kaa anasali hapa anabweka bweka tu. Mungu anaangalia ndani umebeba nini na kusudi lako ni nini. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Muulize jirani yako, unampenda Mungu? Ndiyo, unampenda kwa machoni au rohoni? Wewe ni mnyenyekevu? Muulize jirani yako, wewe mwenzangu ni mnyenyekevu?
Wewe mwenzangu ni mnyenyekevu? Mimi ni mnyenyekevu.
Muulize, wewe mwenzangu ni mvumilivu?
Wewe mwenzangu ni mvumilivu?
Ndiyo, ni mvumilivu.
Mbona uongei na jirani yako? Mbona kuna watu wengine hapa hapo nawachukia? Tuwe wawazi mioyoni. Tuwe wawazi. Tuwe wawazi. Mbona mnachukiana? Mbona mmebebeana? Hosana, kumbe ndani hakuna. Kumbe hakuna. Mimi na tabia moja, ninapomhudumia mtu, hata angenitukana, hata angesema nini, huwa anasema sio yeye. Siwezi nikamchukia. Kwa nini? Najua anatumika. Manake roho aliyobeba si yeye, si yule Mungu. Kwa tunachotakiwa ni kuitoa ile roho ili aingie Mungu wa ukweli, manake abebe upendo wa ukweli. Tutamwona yule Mungu hana ila yule mtu. Kweli watu tuwe wawazi kutoka mioyoni. Kweli hapa hamna mtu unayemchukia. Tuwe wawazi. Wala jisemee tu wewe. Kwa nini mnachukiana?
Na wakati wote ni waabudu halisi. Kwa nini? Tujifunze. Simesema wapo. Walikufanya nini? Walikuuzi nini? Peleke Blantina. Huyu hapo mbele wewe mtoto. Tuma, mbona unashangaa vipi?
Osama.
Kombozi amekuja.
Kwa mfano mimi jana kuna rafiki yangu alienda kupeleka maneno ya uongo ya kichawi kwa mume wangu.
Kwamba wewe ni mchawi.
Ndio.
Kukamchukia ghafla.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Mnaona lakini amekuja madhabahuni kwa Mungu ili aweze kumuona Mungu, na atarudi mtupu kwa sababu hajajua siri ya Bwana. Siri ya Bwana ni kusamehe. Mwanangu, ajue atendalo.
Amen.
Umsamehe ili leo Mungu ajifunue kwako. Ni kumsamehe yule, kwa sababu yule alitumika kuharibu baraka zako.
Amen.
Kwa unapokuwa umembeba yule mtu, nawe tayari umeitika kwamba baraka zisiije kwako. Kitakachofuata ni utasema Mungu wa mahala hapa hana majibu. Siri ya Bwana. Siri ya Bwana mojawapo ni kusamehe. Hivi unataka kuniambia watu wangapi wanaomtukana Mungu? Hivi unajua nyinyi Mungu anavumilia mengi sana kwetu sisi. Mungu anavumilia mengi. Sasa kama yule Mungu ni mvumilivu katika mengi, na sisi anatakiwa akae ndani mwetu, na sisi lazima tuwe wavumilivu. Kwa hiyo siri moja hapo ya Bwana ili aweze kujifunua kwenye shughuli zako na maisha yako ni kuwa na msamaha, ni kuwa mnyenyekevu, ni kubeba roho ya nini? Siri ya Bwana. Mbona muitiki ipasavyo? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika kuwapatia mema. Katika kuwapatia mema. Kwa usipoonyesha upendo, usipobeba roho ya upendo, Mungu hawezi akaachilia yale yaliyo mema. Manake maombi yako, mafanikio yako yatazuiliwa. Hii ni siri mojawapo. Tunataka Mungu ajifunue. Kwa hiyo ili Mungu ajifunue kwetu, hakika lazima tumpende yeye. Watu wengi hawampendi Mungu. Ndio maana ukuta hapa watu wakihudumiwa na Mungu hawana muda, hawakumbuki walichotendewa. Ni kwa sababu hawampendi nani? Hawampendi nani? Hivi muulize jirani yako, kama wewe ni mwanamke utatamka kijinsia kwa huyo mwanaume uliye jirani yako. Kama wewe ni mwanaume nawe kwa mwanamke. Unampenda nani kati ya mmeo na Mungu? Kati ya mkeo na Mungu? Muulize jirani. Kwani Rusi anashindwa kujibu? Sanga muulize.
Unampenda nani kati ya mmeo na Mungu?
Nampenda Mungu.
Nampenda Mungu. Mwingine?
Nampenda Mungu.
Nampenda Mungu. Nuru, hebu simama njoo. Na Agnes simama. Hebu mshikane mikono. Wow. Kutoka rohoni. Nashuhudiwa kitu, mnasikia?
Mnanielewa wanangu nyinyi? Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Amani ikae pamoja nanyi. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mtaenda kuyaona yakibadilika kwenu. Mlifunga lango, hamkujijua. Machoni mnaonekana kama, kumbe ndani sio. Msishangae wanajuana wenyewe wanakokaa hao. Wanatoka balozi moja. Mimi sijui, nimeambiwa hivi. Hapana nini? Kwani umeniambia mimi niwakutanishe? Eti unafikiri balozi ni yule mvaa mpenzi tu jirani yako? Kwa nini unakimbilia kujibu hivi? Eti piga magoti hapo, tubu. Uwe na nidhamu kwenye neno la Mungu. Sawa mwanangu? Uwe na nidhamu. Siri ya Bwana, sio. Kaa. Siri ya Bwana. Anayehubiri sio mtume. Ni Roho wa kweli wa Mungu. Anakujua vyema. Alipenda atengeneze kwa njia hiyo. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Kwa hiyo tunakosa baraka, tunakosa kujibiwa maombi yetu ni kwa sababu hatumpendi Mungu. Ndio maana maombi yaliyozidi ya kwetu si ni kumwomba Mungu tu, lakini kumshukuru hatuna. Watu kila siku. Mimi naangaliaga kwenye sadaka hapa, vile vikaratasi. Yaani mtu anaweza akasahau hata kushukuru, ila ni kuomba tu kila siku. Vichache sana vikaratasi vya kusema mtu kuna sadaka anasema namshukuru Mungu. Kila siku naomba. Anaweza kuta ni asante Mungu kwa kunipa, lakini naomba. Kwa nini tunapenda sana? Hivi wewe kila siku Mungu angekuwa anakuomba ungekuwa unampa? Eh? Siku nyingine tekeleza wajibu wako. Fanya maombi ya kumtukuza Mungu. Ni ibada. Anajua hitaji lako, anajua. Ndio maana kuna roho za kuzimu zinadondoka, zinaangalia madhaifu uliyoyabeba ndani. Wewe kisa unaona umechelewa kupewa mtoto, umechelewa kupata mchumba. Manunguniko yako ya kila siku ndiyo shetani anayachukua. Wana wa Israeli walitumia miaka mingi kufika nchi ya ahadi kwa sababu ya manunguniko. Mahala pa siku 40 walienda miaka mingapi?
Miaka 40. Walienda miaka 40.
Pa siku ngapi hapo?
Hata 20 haziwezi kufika.
Manunguniko ni lango. Lakini ukiweza kwenye ibada katika siku nzima ukapanga zaidi kumtukuza Mungu kuliko kuomba, Mungu ataonekana zaidi. Hiyo ni siri ya Bwana. Mimi nimetumwa niseme, inaelekea hapa kuna hizo roho zimejaa. Maanake Mungu anashindwa kujifunua kwa sababu kila siku sisi tunataka kumuomba tu. Hakuna siku ambayo wajibu wetu tunataka uonekane mbele yake. Mungu hataki pesa yako. Hiyo ni siri ya Bwana. Kama unataka umuone, lakini kama unataka ajifunue kwako. Mungu hataki utajiri wako. Mungu anataka kusifiwa. Mungu anataka kutukuzwa. Hebu weka ibada ya kumtukuza yeye. Shetani amepata lango sana kwa waliokoka kwa sababu ya manunguniko. Na yote tunayafanya kwa sababu hatumpendi Mungu. Tunapenda sana kupokea vyake, ila sisi kupeleka kwake hatuko tayari. Hiyo ni siri ya Bwana. Kwa siri moja hapo ya Bwana, ili ajifunue kwenye ndoa yako, hebu onyesha upendo kwake. Sawa watu wa Mungu? Mnanielewa? Mnanielewa? Yeye mwenyewe amesema hapo, kwa sababu yeye ni neno. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia Katika kuwapatia mema. Tunapitia changamoto ni kwa sababu hatumpendi Mungu. Yohana 14. Mungu ana kanuni, watu wa Mungu, mnasikia? Ana kanuni. Kuna watu hapa wamekuja tu ili waweze kuponywa. Na wakishapona huwaoni tena kwa Mungu. Huwaoni. Yohana 14 mstari wa 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Tulia. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda atalishika neno. Neno moja wapo tuliloagizwa kulishika na kutembea nalo kifuani mwetu, moyoni mwetu, ni roho ya upendo, ni roho ya unyenyekevu, ni kujua kusamehe. Siri ya Bwana, siri mojawapo ya huyu Bwana ili tuweze kupewa yale yaliyo mema. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu. Shika neno lake Mungu. Mwambie jirani yako, shika neno la Mungu.
Shika neno la Mungu.
Mwambie tena.
Shika neno la Mungu.
Watu wa Mungu, hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri ya Bwana. Hiyo ndio siri ya Bwana. Mwanangu, hakuna mzigo mwingine wote. Wewe mpende, shika neno lake. Ukishika neno la kwake, utakuwa umetembea kwenye msingi wa kwake. Shetani hata kugusa. Changamoto unayopitia ni kwa sababu hujashika neno lake. Hofu. Yaani unajua watu, sijui nisemeje. Unajua usifikiri kwa nini walokole wengi wanatembea madhabahu za kila aina? Hawampendi Mungu na hawajui kushika neno lake. Ndio maana wanang'ang'ania kuwekewa mikono. Ndio maana wanang'ang'ania kununua mafuta, kununua maji. Yuko tayari atoe milioni anunue maji au mafuta, lakini si kununua Biblia au si kutafakari neno. Siri ya Bwana, ili Mungu uliyempa nafasi kwenye maisha yako chini ya jua, ili ajifunue, shika neno lake. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni uzima. Umekuja hapo unatafuta uzima. Uzima upo kwenye neno. Mtumishi wa Mungu wa ukweli hata akiwa na maji hapa anakufundisha kwamba mwambie Mungu neno lako ndio liko kwenye haya maji. Ukiamini hiyo, hayo maji yanaenda kuponya ugonjwa hata tukichota kwenye kile kisima. Shida nyinyi ndani, si mnajua yanatoka wapi sijui. Mimi nawapa ukweli. Nawapa ukweli. Mimi naweza nikakupa ufunuo hapa, nikakutuma tukachote yale maji bana. Kachote mwenyewe, maana usio kaanza kudoubt unasikia ameyachukua wapi. Kachote mwenyewe. Ami nawajua nyinyi. Hizi akili zimeshavurugika. Shetani alishabungua bungua akili za walokole wote. Tuna roho ya hofu na mashaka, tutembei kwenye neno. Kumbe ni neno ni uzima. Likikaa kwa wingi ndani mwako litakuonyesha nini kusudi la hicho kitu kinachofanyika. Siri ya Bwana. Bwana anajifunua katika lolote lile. Lakini yeye anatuambia leo kwamba ili ajifunue kwako uliopo kwenye hii madhabahu, shika neno. Na neno mojawapo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Kwa roho zako zote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, jitoe. Utamwona Mungu akijifunua. Hii ni siri nawaletea, siri ya Bwana. Na nielewa? Asikudanganye mtu. Ndio maana watu wengi, narudia tena, wananunua sana mafuta, wananunua maji, lakini ni wazinzi, hawatembei kwenye utakatifu na hawana neno. Yaani inakuwa ni mapozeo tu. Leo mafunuo ya Mungu yanaonekana hayafai kwa sababu ya tabia. Maanake shetani ameenda ameshika fahamu za watu. Hawako tayari kushika neno, bali wapewe vifaa vya kiroho. Sisemi ni vibaya, vinaruhusiwa, vipo kibibilia, lakini viko kwa nafasi gani? Unanielewa? Unanielewa? Kuna kipindi hizi stika mlikuwa mnachukua sana. Kwani mliziamini nini? Zina nini kwa ajabu? Eti mwinjilisti, zina nini? Hii stika kwani ina nini? Eti hizi mlibeba sana hadi watu walikuwa wanataka.
Amina, ina Mungu ndani yake.
Kwa nini? Umeamini au yumo tu Mungu?
Nimeamini.
Si stika tu hii.
Amina.
Eti ina cha ajabu nini stika? Lakini kama uliniamini mimi, ndio maana ukachukua hii stika, hii stika haitafanya kazi kwako. Mnanielewa? Mnanielewa? Ukinitazama mimi, ukaniamini mimi kama mtume, bila kumwamini Mungu au neno, hii stika haitafanya kazi kwako. Lakini ukiliamini neno, ukaonyesha upendo kwake Mungu, Mungu anajifunua kwa njia nyingi, anakuwemo kwenye hii stika. Hii stika imeandikwa upendo. Matendo ya Mitume 20:35, heri kutoa kuliko, heri kutoa kuliko. Ni neno la Mungu likitembea mikononi mwako, moyoni mwako, yeye lazima ajifunue kwa sababu yeye ni neno. Inakuwaje unanunua mafuta na maji afu Mungu muamini afu mpendi? Itafanya kazi? Ndio maana watu muda mchache, kesho tena tatizo hilo. Hebu naomba tujiamini. Unasikia? Karne ya 21, Injili ya Kristo iliyo chini ya Roho Mtakatifu ni ya kujua kusimama. Tunalishwa sisimizi midomoni mwetu ni kwa sababu hatuna neno. Hivi watu wakisikia Igereke kuna mtu anawekea mikono wanakimbia kutoka hapa kwenda kule. Amini, ndio maana Mungu alisema nisitishe mikono. Nyinyi hamjui. Si mliona watu walivyoinuka? Nilivyosema hakuna kuwekewa mikono. Hata mwingine anayesali siku zote hapa hapa. Mimi naondoka ile kanisa hivi sasa pale. Hawekei mikono. Sasa wewe jamaa, tubadilike watu wa Mungu. Sisemi ni vibaya kuwawekea mikono, lakini tubadilike, tuwe na neno kwanza. Likikaa kwa wingi ndani mwetu, tunapokuwekea mkono mimi wewe unaokolewa. Mungu sio mikono, Mungu ni neno. Huyu Mungu mliyemng'ang'ania wa huu mkono ni neno, amekaa ndani humu. Tumemaliza juzi mfungo. Kuna watu hata kifungu kimoja cha Biblia hawajawahi kusoma. Si mseme. Mwinjilisti anacheka. Kwani uongo? Tumeenda mwezi mzima. Huyo Mungu anayetaka alete uchumi, alete fedha, unampata wapi? Mlisoma? Tubadilike. Unasikia watu wa Mungu? Tubadilike. Tutalishwa sana masisimizi, tutaachama sana midomo na tutawekewa. Kila huyu akija anaweka tu mdomoni mwako, anaweka tu, anaweka tu, anaweka tu, masisimizi yanajaa humo. Neno.
Siri ya Bwana. Na kufunulia siri ya Bwana. Amenituma niwaambie. Siri moja hapo ya kumuona yeye ni hili neno. Inawezekana tumemaliza mwezi mzima kila wiki. Bila kuambia kuna watu hapa wanasema tu amina. Na kama amesoma tena alikuwa anasinzia siku moja tu. Utoboi. Siri ya Bwana. Endelea.
Na Baba yangu atampenda.
Na Baba yangu atampenda. Anza moja pale pale 23 ile tuone.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Ehe. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Ehe.
na Baba yangu atampenda.
Na Baba yangu atampenda. Tulia. Unaona? Siri ya Bwana. Tunataka Mungu ajifunue kwako. Tunataka Mungu aonekane kwako. Shika neno. Neno likiwa kwa wingi ndani mwako. Kristo anafanya kazi kwa ushirikiano. Na Baba, rudia hapo.
Na Baba yangu atampenda.
Watu wengi Yesu hawampendi, Mungu anamtaka. Mmesikia nyinyi wenyewe. Ukitenganisha hivi vitu viwili Mungu muone. Hii ni siri, lakini mimi naleta siri. Mnasikia mimi naleta nini? Siri. Ili Mungu aonekane kwako, lazima utembee kwenye hii misingi. Ukilishika neno lake Yesu, maana yake Yesu alifundisha yale aliyowahubiria, ukiyashika naye Mungu anakuja, anaingia, anakaa ndani mwako. Yule Mungu unayemhitaji atajifunua. Siri ya Bwana. Endelea.
Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Na Baba yangu atakupenda. Sio baba yangu mimi Mwansasu, a. Ni ufahamu. Kuna watu hapa wanasema baba yake, yani jamaa mtume huyu baba yake atampenda na a. Anayehubiri hapa sio Mwansasu. Ni Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Huyo ndiye anayekwambia hawa wawili wanatembea pamoja. Inakuwaje anasema nina dini yangu afu mtaki Yesu? Mungu yupi? Eti watu wa Mungu, Mungu yupi? Ah, mbona kote ni kusali tu. Simesikia yule mama mamia kule kutoka pale. Leo naomba ufahamu kwamba huyu Yesu ni neno. Na Yesu neno alokuletea ukilishika ipasavyo, huyu Mungu ambaye ni neno na sauti yake utaisikia ndani mwako. Maana yake ugonjwa litakuondoka, shida itakuondoka. Mimi niliwahoji juzi, hivi mimi ananiombea nani? Unajua nyinyi mlijibu juu juu tu. Leo narudia tena. Hivi mimi ananiombeaga nani? Eh? Nyuma huko. Wewe si unataka mimi nikuombee? Eh? Eti. Mimi ananiombea nani?
Sana.
Kombozi amekuja.
Mtume anajiombea mwenyewe kwa sababu ana utakatifu wa kutosha.
Kwa hiyo wewe unataka nikuombee mimi kwa sababu una utakatifu wa kutosha. Na waombeni watu wa Mungu. Injili tuliyoibeba, tuliyoileta hii, kila mtu Mungu anaingia kwake. Unasikia? Tembea kwenye misingi ya kwake. Tembea kwenye neno lake. Hilo neno ndio Mungu mwenyewe. Watu ifika muda hapo naambia kuwekeana mikono akupe, natakiwa usimame kwa mguu wako. Watu acha kabisa, wataki. Tunajifunza nini watu wa Mungu? Sitaacha kusema kwa sababu mimi nimetumwa kujenga ufalme wa kwake. Unasikia?
Atakayenielewa anielewe, asiyenielewa bye bye, lakini utanikumbuka. Hey, nenda uendako, hata ugeuke useme Yesu sio mwana wa Mungu. Kuna siku na waombeni muwe tayari kushika nini? Hilo neno ndo dawa pekee. Mtumishi, yule bwana anayekusumbua, kana hili neno utaona. Tuache uvivu. Ndio maana kuna matapeli wanaanzisha madhabahu kwa ajili ya kuwawekea mikono na nyinyi mnaachama tu. Mnaachama tu. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kule rohoni ukiijua siri ya Bwana ambayo ndio nayokupa leo hii, hakika kuanzia leo kuna vitu. Sisemi sitawawekea mikono, nawekea. Hata leo tu ninapomaliza somo nitawawekea mikono. Wangapi hamtaki? Nasema hata ninapomaliza neno mimi nitawawekea mikono. Wangapi hamtaki? Amejipiga, bwana umejipigia makofi wewe. Wanaotaka wanyoshe. Asiyenyosha kweli sitamwekea. Si utaki nielekee. Mimi ni ratiba ninayo. Sio kwamba nawatega. Wote unamsemea mwenzio. Amenyoshea hivi wewe unamsemea. Amina wawekea, lakini lazima nihubiri. Mnasikia? Nisipowaambia kweli hatutatoka. Kwa sababu shetani anatembea na madhaifu yetu. Hii injili hamjaijua. Shetani anatembea na wale ambao watu wanamfuata Kristo kwa madhaifu yao. Anaangalia pale HOMINA, watu wamebeba nini, wameshikilia nini, ndipo anaanza kutembea mle mle. Umemaliza mpaka 26.
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kuna upendo, kuna kushika neno. Ukishashika neno ukaonyesha upendo, Mungu anakuja na Yesu anakuja, wanafanya makao kwako, anajitokeza. Rudia tena, ni pazuri sana.
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Siri ya Bwana. Maana yake ili Mungu aonekane, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Shika neno analokufundisha Yesu. Pokea ujumbe ambao ni neno. Neno la Mungu ni upanga. Adui anapokuja una hili neno tayari ndani, ni upanga unaokata huku na huku. Sasa wewe umeingia kwenye uokovu ili upigane vita, una upanga, utapiganeje? Ndio maana watu mnalala na Biblia vichwani. Unajua kama ni msaada. Sio msaada. Tuache injili nyepesi. Biblia sasa na kitabu kingine. Tunalalagi na Biblia vichwani. Kwa nini? Hivi ni kwa nini watu tunalala na Biblia kichwani? Kwa nini?
Zamani tulikuwa tunajua kwamba ndo ulinzi Amina.
wa Biblia.
Lakini kwa sasa unalala nayo, ukishtuliwa na Roho Mtakatifu ufungue kusoma.
Ndio maana hata guest Biblia zimo tu kwenye vitanda mle. Anaweka. Hey, Mungu tusamehe. Endelea.
24. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, Nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Haleluya. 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 Tukiona wewe ushiki neno la Kristo, umpendi Mungu wewe. Ndio maana hili neno mnaoliona hili, kila mtu ana uwezo wa kuhubiri hapa hapa. Nipo wafundishia leo hapa hapa. Wiki ijayo sasa tukasema wafundishe Sanga kwa kupitia hapa hapa au Malitina. Kila mtu atafundisha vile vile alivyotumwa na Mungu wake. Kuna wengine hili ni neno kwenye madhabahu zingine wanafundisha linaishia nje, aliingii ndani. Mnanielewa nyinyi watu wa Mungu? Mnanielewa? Mnanielewa? Lakini huyo hapana, sio huko. Ulishia ngapi?
24.
20?
Na 4.
Nenda 25. Ndio. Soma.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Roho Mtakatifu ameongezeka. Tuliona pale kumpenda Mungu, tukaona kushika neno la Yesu. Kwa sasa tunamuona Roho Mtakatifu katika ule utatu. Hawa wote wakikaa ndani mwako kwa kupitia hili neno, ni siri ya Bwana, utamwona Mungu akishuka. Unajua zamani Roho Mtakatifu alikuwa na mfumo wake wa kushuka. Naomba niwape siri moja ya Bwana. Roho Mtakatifu alipokuwa anatumwa zamani kwa kupitia vinywa vya manabii ni tofauti na anavyotumwa kwa sasa. Mnaamini hilo? Kwa njia ipi mnaamini? Hata Yesu kabla hajafa hajafufuka, ile injili aliyoihubiri, Roho Mtakatifu alikuwa anashuka. Maana alikuwa anatumwa. Kama nataka kuamini, hebu wewe soma tu ile nani? Ni Isaya 61. Roho wa Bwana yu juu ya Roho wa Bwana yu alikuwa anashuka juu, anakuingia. Kasoma kagumu kidogo. Haya ni mafunuo. Niwapeleka mbali. Alikuwa anashuka. Unajua wale manabii walinena na vinywa vyao. Roho alikuwa anashuka. Manake akishuka anaingia, ndipo ananena. Akisha nena anaondoka. Watu wanashangaa. Ndio injili hiyo. Hey. Umeiona hiyo Isaya 61? Inasema nini?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
I juu yangu. Huyo ni Yesu.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Amenitia mafuta.